Ukisoma katika Mwanzo ile 2:15 ndiyo mstari mpaka ule mstari wa 21, Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu sasa akiwa mtu nafsi hai, kwa maana mtu nafsi yuko ndani, alafu mtu mwili unaomsaidia kutimiza vile vilivyowekwa ndani yake akiwa kama mashine. Mimi nasema hii ni mashine lililotengenezwa na Mungu likisaidia nafsi iliyowekwa ndani yake kutimiza yale ambayo iliumbwa kwao hapa duniani. Kwa hiyo nafsi ikisema kula, ndio inakula. Bwana Yesu asifiwe. Nafsi ikikataa hawezi kula. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa ndipo kwenye uongo mwingine wa biolojia ambao mimi nimefundishwa kwa miaka mingi, tunafikiria kwamba ubongo ndio wenye maamuzi. Huu ubongo, haleluya, ni senta ya mawasiliano katika mwili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukweli ni kwamba yenyewe inapotea taarifa za kuikomandi ifanye nini kutoka kwenye nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mtu anatoka kwenda kuiba, Bwana Yesu asifiwe, nafsi imekubaliana kabisa na huo mchezo wa kuiba, ikaangalia na mazingira, ikasema sasa hapa ndio pazuri kabisa. Tena anatoka na nje, anaangalia kuna mtu hakuna, kuna kamera hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna chochote, hakuna. Nafsi ndiyo inayotoa, na ndio maana anayehukumiwa kwa wizi sio mwili. Bwana Yesu asifiwe. Nafsi ndiyo iliyotoa komandi, mwili ukatimiza inachotaka nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Mungu akamtwaa huyu mtu akamweka katika bustani ya Edeni ili ailime na kuitunza. Sasa mtu ambaye amepewa bustani ya Edeni kuilima na kuitunza ni yule mtu nafsi, lakini huyu mtu mwili anamsaidia nafsi kutimiza majukumu aliyopewa na Mungu katika dunia hii inayotawaliwa na kanuni za kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Mungu akamwagiza huyu mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula. Matunda, haleluya, ya kila mti wa bustani waweza kula. Sasa hii nafsi inataka, ina shauku ya kula. Kwa sababu gani? Kwa sababu kula ni hitaji la mwili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Moja kati ya vitu ambavyo ninawapenda walokole, wanaweza kuimudu njaa katika mambo ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Wakisema nimefunga tatu kavu, hata mwili usikie njaa, hakuna. Tulia hivyo hivyo, ndio kwanza siku ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninataka nitumie mfano huo Roho Mtakatifu aliyonikumbusha kwamba unaweza kuishinda dhambi hivyo hivyo kama unaweza kuituliza matamanio ya mwili katika njaa. Bwana Yesu asifiwe. Tena unakwenda kabisa, unakwenda kabisa kwenye nyumba, unakuta siku hiyo ndo wamepika chakula hawajawahi pika tena. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Lakini kamwili kanainuka, unaambia nyamaza kimya. Bwana Yesu asifiwe. Kimya hapa ni tatu kavu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi mpendwa, hata kaka juisi tu, juisi haina madhara, ni juisi tu. Niko mlimani, napanda napanda napanda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unawezaje kudhibiti mwili kwenye matamanio ukiwa katika maombi? Hii ina maana kwamba unaweza kudhibiti mwili wako pia katika mambo mengine ya kimwili. Sema haujaelewa na haujaamua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kwa sababu ya kutoelewa, leo tunamaliza kutoelewa. Mimi kama mchungaji sina dhambi tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Inabaki juu yako wewe kutoamua.
Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuelewa, lakini unaweza usiamue. Mimi hilo gap la kwamba ulikuwa hujui uumbaji wa Mungu unavyotenda kazi, mimi leo najaza hilo gap, na pia Mungu, watoto wako nimeshawaambia, wameelewa. Bwana Yesu asifiwe. Swala la maamuzi, mtakutana kwenye kile kiti cha hukumu siku ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na hapa ninachojua ni kwamba tayari malaika wanachukua picha. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe umeshachukuliwa picha kwamba ulikuwepo kwa ajili ya ushahidi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninapenda sana jinsi ufalme wa mbinguni ulivyo smart kwenye mambo yake. Mwanzo 2:17, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Msamiati mpya unaingia kwamba huyo mtu atakapokula mti ule unaoachilia ndani yake ujuzi wa mema na mabaya, kinachokwenda kutokea juu yake ni kifo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninachojaribu kuendelea kusema na wewe ni kwamba Mungu anaanza kuonyesha kitu ambacho kimemfanya Yesu aje hapa duniani, na anaanza kukionyesha, kimeanza kutolewa masharti yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa huyu mtu ambaye ni nafsi hai, lakini ambaye ana thamani kubwa ni nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Hichi cha mwili hakina thamani, hichi ni cha duniani na kinaishia hapa duniani. Kile ambacho Mungu anakishughulikia nacho ni kitu cha ndani. Kwa hiyo kuna kifo cha nafsi kinaanza kutangazwa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanaona kifo cha mwili, lakini hawakioni kifo cha nafsi. Ni kwa sababu hawajui Mungu anathamini kitu gani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu anathamini kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu Mungu anathamini hicho kitu, na hicho kitu ndio anachokiona, kwa sababu atakapokula ule mti utaachilia ndani yake ujuzi. Bwana Yesu asifiwe. Ujuzi. Nachotamani kuambie, mwili huu hauna ujuzi. Mwenye ujuzi ni yule ndani, yule ndo ana ujuzi. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo 2:18, 21 mpaka ile 24. Bwana Mungu akasema, si vyema mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja akaufunika nyama mahali pake. Bwana Yesu asifiwe. Tunaanza kuona ya kwamba mtu huyu ambaye sasa amepewa mwili, haleluya, ameanza kupata kitu kinachoitwa upweke. Bwana Yesu asifiwe. Upweke ni lugha moja ya tafsida sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kilichofichwa hapo ni kwamba anaanza kupatwa na hali ya kutamani kuwa na mwenzi wake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaanza kuona upweke wa Adamu na anaanza, lakini mwili ndio uliochochea vitu hivi. Hawa watu walikuwa wawili kwenye nafsi. Unakumbuka mwanzoni waliumbwa wenyewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kulikuwa hakuna shida wala hakuna kinachoendelea, kwa sababu sio hitaji la nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Nitakwambia nafsi hitaji lake ni nini, na ndio maana matendo haya yanaitwa ni matendo ya mwili, kwa sababu mwili unasaidia nafsi kutimiza majukumu yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi, naye akalala.
Kisha akatwaa ubavu mmoja akafunika nyama. Usingizi unayelala ni mwili. Bwana Yesu asifiwe. Nafsi huwaga hailali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Vitu hivyo ni vizuri kuvielewa, tunapoenda kule vitatumika baadaye. Hiyo ni silaha. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mfupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanaume. Nani alimweleza? Haleluya. Nani alimweleza? Kwa sababu nafsi haikulala. Wakati mwili umelala, nafsi haikulala, ilikuwa inaona yote yanayoendelea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mke wake, nao watakuwa mwili mmoja. Biblia inaonyesha kwamba Mungu aliambia nafsi, zaa ukaongezeke, ukaijaze nchi. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni jukumu la nafsi, kuzaa, kuongezeka na kuijaza ni jukumu ambalo nafsi limeumbiwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwili anapojaribu kumsaidia nafsi, inadhihirika katika namna nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Namna gani inadhihirika? Ndio hii inasema ya kwamba katika waraka wa kwanza kwa Korinto ile 7 sura mstari wa 2 inasema, lakini kwa sababu ya zinaa kila mwanamume na awe na mke wake mwenyewe, na kila mwanamke awe na mume wake mwenyewe. Hitaji la kutafuta mwenzi wako linavyojidhihirisha katika mwili, linajidhihirisha ili kumsaidia nafsi kutimiza jukumu lake alilopewa alipoumbwa la kuzaa, kuongezeka na kuijaza nchi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukaona ya kwamba nafsi ana majukumu mengine, haleluya, lakini anapotaka yatimizwe hayo majukumu anajifunua katika mwili kwa namna nyingine. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Unapoona sasa unahitaji kuoa, ina maana nafsi jukumu lake aliloumbwa la kuongezeka, kuzaa, anataka litimie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo siku zote mwili huu unamsaidia nafsi, huu hauna ajenda yake yenyewe zaidi. Kuna ajenda chache nitakuonyesha ni za mwili kabisa, huwezi kugawanya kwa moja au kwa yenyewe. Kuna mambo ambayo ni ya mwili kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna mambo ambayo ni ya nafsi, ambayo kwa mfano chakula, mwili unahitaji chakula kama vile mashine yote inahitaji mafuta ili ifanye kazi, na mwili nao ili kutimiza majukumu yake unahitaji kula. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Na kwa sababu ya ujuzi wa mema na mabaya, ulipojitambua ya kwamba mwili unahitaji kuhifadhiwa, mwili unahitaji kuhifadhiwa, kuvaa nguo. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu ya maadui wengi, hakuna adui wa nafsi zaidi ya dhambi, eh? Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Mwili nao unahitaji kuwa na sehemu ya kupumzika, kulala palipo pazuri, kwa sababu yenyewe inalala. Ukilala ovyo ovyo utaweza kuwa chakula cha wanyama wengine. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Biblia inazungumza ya kwamba usijisumbue, utakula nini, utavaa nini, haleluya, utakunywa nini. Bwana Yesu asifiwe. Hayo hata mataifa wanajisumbua, hayo ni ya mwili kabisa, na wanadamu wanasumbuka nayo, hayo ni ya mwili kabisa.
Na ndio maana niliwahi kukuambia ukimwona mtu anasumbuka sumbuka na apige mapigo gani leo, Bwana Yesu asifiwe, havae vipi? Ukimwona Mkristo neno kuvaa linamkwaza, anahama kanisa, huyo ni wa kimwili kabisa, bado hajaweza kuweza mwili wake. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Wewe ni nafsi, ndio aliyeumbwa mara ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Anakuja mwili, huyo ndio aliyeumbwa mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Kwa hiyo unaweza kuona mwili una vitu vingi, mifumo yote ya kupumua, ya chakula, si ya nini, ya uzazi, si ya nini, yote hii, Bwana Yesu asifiwe, ni ya mavumbini. Na unaweza kuona ya kwamba mifumo hii ndiyo inayoshambuliwa na maradhi na magonjwa, lakini haina uhusiano wowote na nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwili na nafsi, haleluya, bado haijawa nafsi hai. Kuna nafsi zilizokufa na nafsi hai. Bwana Yesu asifiwe. Ili iwe nafsi hai inapaswa kuwa na roho. Bwana Yesu asifiwe. Nafsi ilikuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Na mwili ukatengenezwa, Bwana Mungu akapuliza, ikawa mtu nafsi hai. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni nafsi hai, ina maana nafsi yoyote iliyo hai, Bwana Yesu asifiwe, inampendeza Mungu. Nafsi yoyote iliyo hai inampendeza Mungu, nayo imejaa mapenzi ya Mungu. Haleluya! Kwa sababu nafsi ikitenda dhambi ikajaa machukizo, hiyo nafsi imekufa. Kwa hiyo mwanadamu alipoumbwa kwa asili yake alikuwa anampendeza Mungu, amebeba mapenzi na makusudi ya Mungu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Na Mungu alikuwa na kitu kinachoitwa ushirika mzuri na mwanadamu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba ushike vizuri. Mungu alikuwa na ushirika mzuri na mwanadamu, kwa sababu mwanadamu alikuwa sio mwili tu hai, lakini nafsi yake ilikuwa hai mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana alikuwa amebeba mapenzi ya Mungu, amebeba kusudi la Mungu na ana ushirika mzuri kabisa na Mungu aliyemuumba.